www.mdundoradio.co.tz, lakini pia tupo katika app. Kama basi hauja download app, nenda ka download app ya Mdundo Radio ili uweze kutusikiliza vizuri. Pia tupo live mjini YouTube. Na huko pia nenda, usisahau kusubscribe ili uwe wa kwanza kupata matukio yote yanayoendelea hapa studio za Midundo Radio. Na siku ya leo, mada yetu ya siku ya leo basi inahusiana na faida zitokanazo na sanaa ya uigizaji. Mada hii bwana.
Mada nyeti sana, mada nzito sana.
Yes, ningependa leo na niko najua niko na watu professional na yes, na watanipatia mambo mazuri sana kuhusiana na uigizaji.
Timu ni kubwa, timu kubwa, timu kubwa sana naona. Updates zao, okay.
Karibuni sana studio za Midundo Radio.
Asante sana.
Asante.
Ningependa
Mbona kinyonge sana? Asante, asante sana eh? Au ndo mnatuigizia?
Tunalivuta vibe, unajua?
Okay, vibe lipo, vibe lipo.
Tunalizoom vibe.
Yes, basi msikilizaji angependa kujua na sisi pia tungependa kujua tupo na kina nani humu ndani, wanafanya nini, ili tuweze kwenda barabara kabisa sambamba.
Aha, okay.
Okay.
Wanasemaga ladies first, eh?
Naona kaka tayari ashashika mic.
Haya, shamba twende kaza eh. Okay.
Okay. Mimi kwa majina yangu naitwa Samuelsteven na ni CEO wa BLG.
Ndio.
BLG ni Best Life Gang ambao ni kampuni ambayo inahusika na sanaa. Sanaa ya uigizaji, dance na music pia.
Okay.
Kwa hivyo.
Wow. Kwa hiyo hapa tuko tuna uigizaji, music, dance.
Okay.
Naomba note hiyo.
Nimeona hiyo tayari eh.
Karibu dada.
Karibu sana, okay.
Asante. Kwa majina naitwa Jamila Hassan, ila kwa majina ya sanaa najua kama Jigange wa Alama.
Okay. Wacha we.
Ndio.
Unajiganga. Mimi natamani kujua kwa nini BLG? Yaani kwa nini majina yote, kwa nini mkafanya BLG na sio majina mengine? Mimi BLG nimepatia eh?
Yeah, BLG.
Eh, kwa nini? Okay.
Uko sawa.
Ni BLG kwa sababu sisi tunafanya ila tunatamani kuwa the best. Unapata, tunatamani tufanye kitu ambacho kwa wengine tunaweza tukawa tupo juu yao.
Okay.
Ndio hivyo. Kwa hiyo ndio maana tukasema the best life gang, yani gang ambayo inabidi iwe the best.
Okay. Inaiko.
Kama hivyo ya.
Okay. BLG kama BLG mwanzilishi, natamani nijue mwanzilishi ni wewe au ni nani mwingine?
Yes.
Ni yeye mwenyewe.
Oh.
Na mimi
CEO. Sisi napenda hiki. Ili wazo la kuwa na uigizaji na muziki sehemu moja, si ndio?
Yeah.
Lilianzaje hili wazo na ilikuwaje ukawaza hivyo?
Cha kwanza mimi nilianza katika uigizaji katika makundi mbalimbali ya sanaa, lakini nilichokuja kugundua ni kwamba makundi mengi ya sanaa yakawa yana uswahili mwingi, kwa sababu mnaenda leo mnafanya mazoezi, wiki ya pili kuna mchango fulani mnafanya, mwisho wa siku nikaja kuona kwamba uongozi unakuwa haupo imara na unafanya vitu ambavyo havipo sahihi.
Okay. Yeah, kweli. Okay.
Baada ya hapo nikamove kuingia kwenye music, nikawa naimba, ila katika kuimba nikagundua kwamba mimi ndio naimba, ila kuna wengine wanaimba na wanatamani wafike sehemu fulani, watafika vipi?
Kwenye music, okay. Ndio. Ndio.
Bado sijafika, lakini tunao uwezo wa kuungana, nikawashika wenzangu mkono na tukasapotiana tukafika sehemu fulani.
Wanaendaje? Yes. Kusapotiana, okay.
Kwa hiyo nikaona kwa sababu ninao uwezo wa kuanzisha hili jambo, nina ushawishi ndani yangu, kwa hiyo nikaamua nitafute vijana niwashawishi and then tuwe kitu kimoja tufanye jambo. Hiyo.
Okay. Katika kuwaleta sasa vijana sehemu moja, una vijana ambao ni waigizaji, una vijana ambao ni dansa, sijui nimesahau tena nyingine hii.
Na waimbaji pia.
Yaani gang nzima hiyo iko humo.
Waimbaji, yes.
Ushasikia gang ni yote.
Vipi sasa kuhusu mikataba katika hiyo utamaduni wako, hiyo sanaa yako?
Okay.
Waga unawapatia mkataba kwanza au ndo wakiingia ukiwafanyia interviews hapa na pale ndo unawapa mkataba?
Cha kwanza utaratibu ambao upo katika BLG, tunaanza na form kwa mhitaji.
Okay.
Okay.
Baada ya form kuna interview kwa ajili ya kujua kwamba yeye ana kiwango gani. Hatumkatai mtu kwa sababu pia tunafundishana hadi sanaa pia.
Of course.
Kwa hiyo tunampokea mtu yeyote ila awe na kipaji, awe na nia na kitu. Kwa hiyo baada ya interview ndo tunajua huyu akae katika engo gani na engo gani.
Okay.
Baada ya hapo utendaji wake wa kazi ndo unamfanya apate mkataba.
Umeongelea kipaji. Umeongelea vipaji na vipaji ni kitu ambacho kinamfanya mtu afike mahali fulani. Kuna mtu ambaye anakuambia mimi napenda sana kuigiza, natamani sana kuigiza lakini hana hicho kipaji. Huyo mtu anasaidiwa vipi akiwa BLG?
Yeye anapenda kuigiza ila hana kipaji.
Hana kipaji. Kwa sababu umesema mnathamini vipaji, mtu lazima awe na kipaji. Doto hapa ndo Dimina anataka kuja kuigiza, anapenda kwa kuigiza. Akiona vile kina Johari, kina Kanumba, sijui kina nani, anachanganyikiwa, anapenda kwa lakini hajui. Hata kumwambia hapo ehe, igiza unalia anacheka. Huyu mtu anasaidiwaje akiwa BLG?
Okay.
Mnamsaidiaje mtu kama huyu?
Kwa BLG mtu kama wewe bana, msaada upo kwa sababu gani?
Kuna tunaweza tukafanya movie sawa, ila katika movie yetu inahitaji wa kuosha vyombo. Sasa kuosha vyombo si hata nyumbani unaosha, tutakuweka
Oh. Oh my God.
Hiyo sehemu imekufaa eh.
pale.
I say. Kwa hiyo
Utaishi humo.
Unajua kwa nini nimesema hivyo?
haongei kabisa.
Ah, wote tutatuoshea vyombo, tunajua yani.
Unajua kwa nini nimekuuliza hivyo? Nimeuliza hivyo kwa sababu sasa hivi wasanii wamekuwa ni wengi.
Hey.
Sio tu wanamuziki, sio tu watu wa nini wa kuigiza sijui.
Ni kweli, ni kweli.
Wamekuwa ni wengi, umeona? Na huyu ana tamthilia, huyu ana nini, huyu ana nini, huyu ana nini.
Kabisa.
Bado nimefikia stage nasema sasa hivi ili kuigiza nimekuwa sasa kama fashion. Kama mimi lazima tu ili nionekane kwenye kimtaa chetu na mimi na kiwazo na mimi nikaigize. Mtu akionekana movie moja tu anaanza kunata. Ndio maana nikasema huyu ambaye hana kipaji kabisa, mnamtumia na yeye au naye ndio ameweka kuosha vyombo kama ulivyosema?
Yeah.
Na ndio maana anasemaje katika sanaa ya uigizaji iko hivi, ukiwa na kitu ndani yako kikaonekana, ina maana wewe utakuwa the best, kwamba katika wale mens wa movie labda wa tamthilia, na wewe utakuwemo kwa sababu kuna kitu kinaonekana na kionyesha.
Eh. Mhm. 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 Unacho, yes. Okay.
Ila ukiwa kuna kitu bado hakijaonekana ndani yako, na maana wewe utakuwa ni wa nyuma nyuma.
Mhm. Mhm.
Ila lengo la wewe kuwa nyuma nyuma ni nini? Yaani kwamba tutakuweka katika sini ambazo hazijirudi rudii. Kwa maana gani?
Hazijirudii.
Ili ujifunze kwa wale ambao wapo katika sini.
Unawaona pale, okay.
Ukishajifunza pale, kesho na kesho kutwa wewe unakuwa kama wao hivyo yani.
Mhm.
Okay.
Mm.
Naomba turudi kwa dada maana sasa tumemkamata kaka mpaka basi.
Mm. CEO, eh.
Dada hapo mwanzo sijasikia ukisema wewe ni assistant CEO au ni mwigizaji au ni nini.
Au ndio main character, atuambie.
Sasa yes, naomba nijue kwanza nani yake.
Kiukweli mimi ni msanii tu.
Okay.
Okay.
Yes.
Ni msanii tu.
Huwa tuna watu wengi.
Tunataka kujua huyu msanii tu ni nani?
Ameogopa kujitaja.
Yeye ni msanii, nadhani anaigiza na nini, si ndio?
Eh.
Mimi namtaja.
Ndio.
Eh, naomba mtajie CEO.
Mimi namtaja.
Mhm.
Wewe bwana.
Wadada wengi huwa wanasema jamani, tukiingia kwenye uigizaji hawa main directors manini manini wanakuwa na mambo fulani hivi.
Mm.
Wewe kwako ilikuwaje katika brand ya mzee?
Tutajie hayo mambo fulani bwana Dimina. Mbona tuficha eh?
Kutongozwa, kuwekewa kiuzibo, rushwa za ngono.
Aha, sema eh. Ehe.
Wewe katika kuingia kwenye
BLG.
BLG ilikuwaje?
Ehe.
Wala hata haikuwa kazi kubwa kwa sababu before BLG nimepita kwenye makundi mengi sana sana.
Mhm.
Yaani nimeanza sana muda mrefu, sio jana wala juzi.
Mengine, okay. Okay. Okay.
Kwa hiyo ufanyaji wangu wa kazi ndio ulinifanya mimi nikakutana na BLG.
Okay.
Okay.
Na sio BLG tu, yaani nafanya kazi na sehemu nyingi nyingi.
Mengine, okay.
Yes. Kwa hiyo kuna kazi ilikuwepo BLG ambayo ilikuwa inahitaji cast yangu, ndio mwanzo mimi kukutana na BLG. Kwa hiyo haikuwa tena mambo mengi na tunaheshimiana tu vizuri. Maana mtu jinsi unavyojiweka ndio hivyo atakavyokuchukulia.
Ndio inavyokuwa.
Okay.
Wengine wanachukulia sana kama ni sehemu ya kwenda kufanyia uhuni, lakini sio kweli.
Kwa BLG. Naomba CEO.
Sheria zipo. Zipo.
Mhm.
Ni hazimbani sana mwigizaji, ila nyingi sana zimelenga kwenye nidhamu.
Mm.
Nyingi sana zimelenga kwenye
Okay.
Nidhamu ndo cha muhimu.
Mhm.
kabisa.
Dada, ni changamoto gani ambazo unazipitia katika kazi yako ya uigizaji, achana na ukatibu?
Okay. Kwenye sanaa yangu ya uigizaji, yani changamoto kubwa inayokuwaga inanikwaza jamani.
Mm.
Mtu anakupigia simu.
Mm.
Jigani, nimepewa namba yako labda na mtu fulani au hivyo, huwezi kuhoji sana kwa sababu wewe ni mtu ambaye si hivyo watu wanakujua, kwa huwezi kuhoji umepata wapi namba yangu?
Ndio. Mm.
No, mtu akupigia unamsikiliza.
Mm.
Yes.
Na nahitaji cast yako.
Mm.
Unamwambia sawa. Na hii kazi inahusuje? Yaani inabidi mtu akupe maelekezo ya kutosha kwamba bwana wewe nakuhitaji, maybe una sini moja au una sini tano au wewe ni main.
Akwambie yes. Mhm. Mm. Utacheza hivi, okay. Mm.
Yaani anipe mwongozo kabisa, yani jambo langu linakuwaje, kwa sababu muda mwingine sio kwamba unapewa script, muda mwingine unapewa tu schedule hapo kwa hapo unafanya kazi.
Mm.
Yaani mtu tu anipe mwongozo.
Okay.
Yaani kitu kinachonikwazaga ni ile kubebeshwa mizigo. Kwa mtu una kisini kimoja, mtu anakwambia wewe tu nguo mchanganyiko mchanganyiko, kumbe una kisini kimoja tu.
Okay.
Yaani
Ah, na kwenye
Yeah.
hicho kitu kinanikwaza yani mara zote kwenye kazi ninazofanya.
nguo umebewa na watu wengine hapo. Mhm.
Yaani ikitokea mtu amenifanyia kitu kama hicho, yani huwaga ananikwaza sana.
Okay.
Hicho ndio kitu kikubwa kinachokuwaga kinanikera mimi.
Okay.
Okay, mi nina swali. Katika, unajua mi mwenyewe nasoma sanaa.
Yes.
Mi pia ni nasoma.
Huyu ndo theater and drama.
1 and 2, action.
Film and television ndo hawa eh. Sana.
Unajua katika safari yote ya sanaa kwenye uigizaji, tukiacha zile jamii tulizotoka, ule msemo kwamba sanaa ni uhuni,
Mhm.
utasema nini ili kuonyesha kwamba watu sanaa sio uhuni?
Ama anafanyaje?
Yaani unafanyaje ili kuipinga, yani kuipinga kwamba sanaa sio uhuni, sanaa ni kipaji kama kipaji kingine.
Kuwa proof kwa jamii, ni kweli ya. Mhm.
Sanaa ya uigizaji ndio inaweza ikawa ni chachu kubwa Ya kuchochea maendeleo katika nini?
Katika jamii.
Katika jamii. Kwao
Atuambie, tueleze.
atuambie, yani tueleze.
Yes, tueleze, ameshaelewa.
Yeah.
Anatamani kujua sasa. Hata mimi pia natamani kujua hicho kitu ya.
Okay. Swali yako ni nzuri sana na asilimia kubwa ya watu walikuwa wamechukulia sanaa tofauti kabisa na ilivyo, ila kutokana na support, unajua sisi tunachokifanya katika sanaa tunafanya vitu ambavyo vipo katika jamii, sawa, ila tunavichukua kwa kuviigiza, yani kwamba naweza nikavaa uhusika wa mtu ambaye kaumizwa wakati mimi sijafanyaje, sijaumizwa.
Okay. Ndio
Sasa tunawatoaje watu katika ile dhana potofu ya kwamba sanaa ni uhuni?
Kama ni uhuni, okay.
Cha kwanza kabisa support ya watu kama nyie ambao ni vyombo vya habari na nini ni mojawapo, kwa sababu katika watu ambao wanasikilizwa katika jamii au wanaheshimika ni vyombo vya habari.
Okay. Vyombo vya habari, yes.
Unaelewa? Kwa kama vyombo vya habari vimeweza kunisupport mimi mpaka nafika hapa, mpaka nafanya interview, it means hata anayenisikiliza lazima atapata kitu, kwamba mpaka wanamuita ina maana ameona kitu kwake.
Kinafanyika kwake.
Na kingine ni kwamba sanaa ya mwanzo ilikuwa hata mzazi akikuruhusu nenda kafanye, ukirudi unarudi unaomba ugali kwake. Kwa hiyo lazima ataona kama unaenda kupoteza muda na nini.
Kupoteza muda na kazi hujafanya.
Lakini kwa sanaa yetu ya sasa hivi at least kwamba ukitoka unajua kabisa hata mtu akikuita ukienda sehemu kufanya kazi unajua kabisa naenda kufanya kazi ambayo nitaingiza kiasi kadhaa, hata kama sio kikubwa sana, kwa sababu bado haujafikia level ile, ila at least unapata chochote kitu. Kwa hiyo inakuwa hata mzazi mwenyewe au hata mtu anayekuangalia, hata jirani yako akiona leo umebadilisha vimboga, umetoka kambi umekuja kubadilisha vimboga, at least anaona kabisa kuna kitu tofauti na mwanzo. Huwezi kwenda afu unarudi una chakula una nini, unaanza kumgongea kumuomba, lazima aone kama unaenda kucheza.
Unamgongea hodi. Mimi natamani pia kujua kuna faida gani ambayo unaweza kusema uliipata ukasema okay, mimi na BLG bwana, au mimi na uigizaji au mimi na uimbaji, acha tu niendelee navyo hivi vitu nisiviache. Yaani faida gani, ile faida ambayo ukaipata unasema hapa unaweza sio hela, inaweza sio mimi nakwambia kama mimi faida yangu kubwa sio hela. Kama nikitoka hatua fulani kwenda hatua fulani tayari ni faida kwangu. Kwako wewe ikoje?
Mimi binafsi bwana, katika sanaa yangu kiujumla, kitu cha kwanza ambacho naweza kumshukuru Mungu nimepata rasilimali watu, na ndio jambo kubwa ambalo mimi najivunia, kwa sababu kitu chochote yani katika jamii ili ukifanye kiende lazima uwe na watu nyuma yako.
Okay. Rasilimali watu ndio cha muhimu.
Na ili uweze kujua wewe ni mkubwa kiasi gani, inabidi ujue wanakutegemea wangapi nyuma yako. Ndio jambo la msingi. Na kwa mimi binafsi nimeweza kupata watu ambao naweza nikaenda sehemu nikaheshimika kutokana na hili swala.
Na hili swala.
Kweli bado sijaona yale mafanikio ya kusema nimefika kule, ila unafika sehemu mtu anakurespect kutokana na vitu anavyoviona unavifanya, kijana mdogo na nini, afu kuna watu ambao na vitu kama hivyo.
Yes, mafanikio ni chochote, yeah. Anafanya kitu kikubwa. Nimeshawahi kwenda kuhudhuria mazoezi ya uigizaji bwana Dimina. Yaani nilihudhuria mazoezi siku moja, nienda kama tu kuangalia, actually ilibidi niwavalishe. Nimefika pale mtu anaambiwa aseme ulitaka kazi nikakupa kazi. Si umepata kazi, umepata acha kazi, one kazi uko kazi, ufanye haraka haraka. Jamani nilikuwa ninacheka, lakini pia nikawaza mazoezi yenu ya uigizaji yanakuwa ni yale tu au mnakuwa mnapenda maana okay, igiza scene kama mama, igiza scene kama baba, au ndio yale mimi ambayo niliyakuta. Mtu anaambia sema haraka haraka hivi, ulifanya kazi si ili kwa yani nikasema ndio mambo yenyewe haya kweli. Nilikuwa ninacheka. Unajua nilikuwa ninacheka siku nzima eh?
Naomba nikwambie kitu. Yaani hicho ulichokikuta hapo ni zoezi la umakini.
Okay.
Yes, kwa sababu wengine huwa hawawezagi kujiongeza kwenye script.
Kwenye script of course.
Kwa hiyo kama huwezi kujiongeza, kuna mwingine anajiongeza afu anatoka nje ya script.
Lazima uongezwe. Okay.
Sasa hutakiwi hata kama unajiongeza usitoke nje ya script. Kwa hiyo hicho ulichokuta hapo ni yale mazoezi ya umakini.
Ya umakini kwa sababu walikuwa wanafoka jamani. Sasa yaani sikuwa nimejua kama ni ndo wameset hayo mazoezi ya hivyo.
Walikuwa
Mengine akawa anaambia hivi, yaani aongee na mtu mpaka alie jamani. Nikasema haya mambo haya. Hivi kwanza nitamani nijue pia hizo scene za kulia ni kama unavuta hisia au ni talent tu au unapaka vitunguu kwenye macho, inakuwagaje hiyo kitu?
Hicho kitu bwana.
Yaani mtu unashangaa kama Liama. Liama ni mfano mzuri kwa kweli. Liama scene yote anayopewa, mimi nilishia kuzungumzia hata behind the scene yake siku moja. Ni machozi yanatoka kabisa hivi. Sasa nilitamani kuona uliweka vitunguu inakuwaje? Yaani hiyo au ni feelings tu mtu anakuwa nazo. Na ile kutoka kama mtu sasa hivi unakuta unapoambia pale action, mtu anabadilika anakuwa mtu mwingine kwa mazoezi.
Kinajengwa kwa mazoezi.
Ndio yale unakuta siku hiyo. Kama hayo ndio.
Ni kama hayo ndio.
Jamani,
Okay, mnauzungumziaje mfuko wa utamaduni na sanaa? Maana kuna mikopo inatoka kule. Kwa vipi kwa kampuni ya hiyo nani? Jamani mtanisamehe sijashika sawa sawa.
Na pia nataka nijue pia BLG imesajiliwa au ipo.
Cheers.
Ehe.
Mnazungumziaje?
Mfuko bwana, hilo jambo cha kwanza ni jambo zuri na ni jambo jema kwa sababu vijana wengi tunatamani kufika sehemu ila tunashindwa kufika kutokana na kipato.
Mhm.
Kwa hiyo unapopata sehemu ambapo wanaweza kukupa support hata kama utarejesha kidogo kidogo, inakuwa ni nzuri kwa sababu una uwezo wa kufanya jambo lako likafika sehemu and then kupitia hilo jambo ukaweza kupata chochote kitu faida kwako na kwa wengine pia.
Okay. Mm. Mhm.
Kwa hiyo ni jambo jema na ni support nzuri ambayo mimi binafsi nimeelewa.
Okay.
Lakini pia tukiongelea swala la kusajiliwa, BLG imesajiliwa tayari na kuna baadhi ya vibali bado tunavifuatilia ili mradi
Okay. Okay. Vikamilike.
Na mpaka sasa una vijana wangapi?
vikamilike. Mpaka sasa hivi kwa BLG kwa jumla BLG sasa hivi ni watu kama 50 hivi.
Wengi. Mfumuko, kumekuwa na mfumuko wa Doto, nataka pia niulize kwako, labda una uzoefu nalo nyinyi. Mfumuko wa tamthilia kuwa nyingi. Mambo ya kuproduce movie moja moja tena hayapo. Kwa nini tuna tamthilia nyingi sasa hivi? Kuliko ni zile ambapo CD yangu utaikuta Kariakoo. Yaani kwa nini kuna hicho kitu sasa hivi?
Yes.
Yaani tunakuelekea ni wapi? Kwa sababu kama kila mtu anataka tamthilia yake iruke Azam TV, iruke sijui channel DSTV, iruke wapi?
DSTV.
Au wengine ambao hawawezi kulipia vingamuzi, wana zile deki za zamani za kuweka CD sijui, wana sijui flash, mtindo wa flash movie za kwenye flash. Hawa watu huoni kama ikifika stage hii kitu itapotea kabisa? Na kwa nini kumekuwa na mfumuko wa tamthilia kuwa nyingi zaidi kwenye ma TV? Au mimi nakuwa labda naona tofauti. Tamthilia ni nyingi leo mpaka kesho kuliko ile single movie unazozifanyaga zile.
Okay.
Mhm.
Wewe hujaona tofauti, ulichokiona ni sahihi na kipo sawa.
Ni Okay.
Ila ipo hivi, ni hali kubadilika, hali kubadilika, lakini pia kuna wakati na wakati.
Ni hali, okay.
Na kwa sasa hivi mtu kukaa chini anaangalia single movie yako kuanzia mwanzo mpaka mwisho, masaa mawili akae, yani ameangalia tu hivi.
Mhm. Mhm. Mpaka mwisho. Amuone jini anavuka barabara.
Yani kidogo ubunifu umekuja kwamba kikubwa cha kwanza ambacho kimekuja kwetu sisi, tulikuwa tuna kawaida ya kuiga, unajua cha kwanza kabisa.
Anaangalia kushoto na kulia. Okay. Mhm. Okay.
Ndio maana ilivyokuja huu mfumo wa season umekuja kuvuruga kila kitu, umeelewa?
Okay. Mm.
Kwa hata wale ambao walikuwa wanafanya single, tena kuna wengine walifanya single za hata hawakuziachia, kwa hiyo ikabidi wazoe kwenye mfumo wa nini wa series kama hivyo.
Yes. Mhm. Okay.
Kwa hiyo tunaangalia nini watu wanakipenda cha kwanza, lakini pia hawezi ukafanya jambo ambalo watu hawalisupport.
Okay. Mhm. Hawali support.
Sasa hivi hata ukitoa single ndugu yangu unaweza ukahangaika nayo hapo, lakini ukiwa na series at least mtu ameangalia episode moja, episode mbili hivyo maisha yanaenda.
Okay. Okay.
Sasa umeniwahi. Nilikuwa nataka niseme hivyo kwamba
Okay. Mhm.
baada ya kuja hizi kazi za wenzetu za mambo ya season season hizi, yaani soko la hapa kwetu kidogo kama liliyumba, yaani likafanya kiwanda cha burudani hizi za uigizaji kiumize sana kichwa.
Mhm. Nimeiomba. Lakini wapo watu wanaoangalia season mpaka sasa hivi.
Iwapo yaani ikafanya kiwanda chetu hiki cha hapa Bongo kiumize sana kichwa kwamba sasa tunafanyaje.
Mhm. Mhm. Mhm.
Na alhamdulillah sasa hivi naona kazi zipo nzuri, watu wanapambana, ni mtu anapambana nifanye kitu bora zaidi ya mwenzangu.
Mhm. Okay.
Yes, yani kinafanya mpaka kinavuta watu, mtu anajiuliza sasa saa ngapi, saa 1:30 ni wahi kuna tamthilia, yani hivyo.
Tuongelee uhalisia. Sasa hivi movie nyingi zimekosa uhalisia kabisa. Mtaungana na mimi. Jambo hili mtu anakaa tu anaona okay, nizime TV bwana tuigize tu na familia yangu ndani.
Unaona eh?
Hivi kwa nini kuna kukosekana wa uhalisia na utatuzi wake utakuwa ni upi kwa sasa hivi na miaka baadaye?
Makomedia.
Unajua mwanzo kuna swali moja umeniuliza, swali kitu kama hiko.
Mhm. Mhm.
Ukaongelea vigezo vya mtu kuwa mwigizaji, kitu kama hicho.
Kila mmoja ana chaneli yake sasa hivi.
Mwigizaji, yes.
Sasa hivi bwana, asilimia kubwa kwa hao wenzetu walioendelea wanadili sana muonekano, umeelewa?
Mm.
Na ndio maana akishaona yule pale ni mtangazaji fulani ni mkubwa bana, njoo kwenye movie yangu, njoo kwenye tamthilia yangu.
Muonekano. Ana kifua na gari jamani, hiyo ni kweli kabisa, inaua kweli.
Kwa hiyo yani asilimia kubwa vipaji vinakuwa sasa haviangaliwi sana, kinachoangaliwa ni muonekano wa mtu, umeelewa?
Havionekani tena kwa sababu muda wote alikuwa wapi muonekano wa mtu?
Kwa angalia cast hapa, huyu kwa sababu ana mwili mkubwa hapa ana fit, umeelewa?
Mhm. Hapo hapo kila cast kuna msanii sasa hivi. Fuatilia kila movie kuna msanii. Kama sio mwimbaji basi mwanamitindo. Kama sio mwanamitindo basi atakuwa yeye labda ni mtangazaji. Kama sio mtangazaji basi ana sanaa nyingine ambayo inamfanya ajulikane, labda comedian, labda mtu tu ameonekana anaweka kwenye movie.
Umeona?
Hii inaua au inaumiza kiasi gani?
Hiyo hapo, hiyo kwa wenye vipaji vyao sasa inawaumiza.
Mhm.
Kwa sababu gani?
Sana, okay.
Sehemu ambayo ibidi niicheze mimi ambaye na kipaji, anaicheza mtu ambaye ana jina.
Mm. Ambaye una kipaji mtu mwingine, okay.
Yaani sio kwamba ana kipaji, ana jina.
Mhm.
Na lengo la kufanya vile waga ni nini? Sio kwamba wao labda wanafanya, kuna kitu wanafikiria na kuna kitu wanalenga ambacho ni kwamba mimi nikikuchukua wewe hapo mbele ni mtangazaji uje kwenye tamthilia yangu, Uigize pale, hawataangalia tu watu wangu, wewe una watu wako ambao wanakukubali, unaelewa?
Mhm. Market la masoko. Mhm. Mm. Of course.
Wakishajua wewe umeigiza katika tamthilia fulani, lazima wataifuatilia, umeelewa?
Watakuangalia, okay.
Kwa ndio maana kwa tamthilia nyingi watafuta labda waigizaji au nani, watangazaji labda au waimbaji au nini, wanaingia mle. Sio kwamba ana kipaji kwa sababu ya muonekano, lakini pia kwa muonekano ana watu nyuma yake.
Ana watu wanamsupport.
Kwa mtu anakuita akiwa ametarget watu wako, unaelewa? Vitu kama hivyo. Kwa hiyo inamuumiza yule ambaye ana kipaji na ambaye ilibidi acheze pale, ila kwa sababu ndio hivyo.
Nikurudishe nyuma. Unadhani angekuwepo marehemu Kanumba tamthilia sasa hivi zingekuwa zimefika wapi ama movie ingekuwa imefika wapi? Kwa maoni yako.
Yaani blaza, hilo swali lako bana ni yaani
Unataka kulia au usilie? Yaani kwa mfano angekuwepo.
kiufupi ni kwamba mimi mpaka sasa hivi sawa, mpaka sasa hivi chukua tamthilia uchezwa jana, juzi, siku hizi za hapa karibuni, alafu chukua movie moja tu ya Kanumba yoyote, yani hapo sikupi hata, yani sikupi, yani chukua yoyote alafu angalia.
Maana chunguza kuna utofauti mkubwa sana sasa hivi. Za katikati, okay? Moja tu inatosha. Moja tu. Oh.
Kanumba alikuwa ni mtu fulani ambaye cha kwanza alikuwa anatamani kuwaambukiza waigizaji wote kama yeye alivyo. Kwa sababu gani nakwambia hivyo? Kanumba ni mtu fulani ambaye alikuwa yani yupo mbele ya kamera ila ni kama hayupo kwenye kamera kabisa.
Kabisa, yes.
Unaelewa eh? Yaani yeye na kamera yani kama ndugu, unajua eh?
Okay.
Asilimia kubwa wasanii wengi sasa hivi tunaiogopa kamera. Tunaogopa sana kamera. Yaani maneno ndio nayo nje na nikishafika kwenye kamera different kabisa.
Sio mnaipenda kamera?
Tunaiogopa bro. Yaani wewe unaweza kuona tunaipenda ila tunaiogopa kamera.
Kweli? Ah, okay.
Unaelewa? Asilimia kubwa. Yaani kamera ile inaleta kitete kinoma yani, umeelewa?
Kumbe ni pazito pale. Oh, ndio maana ile cut cut zinakuwa nyingi.
Ila kwa Kanumba mi binafsi yani mpaka sasa hivi movie zake nikiziangalia kuna kitu najifunza.
Okay.
Kuna kitu najifunza.
Okay.
Kwa hiyo naamini angekuwepo mpaka sasa hivi na maana tungekuwa mbali zaidi hapa tulipo, kwa sababu cha kwanza alikuwa anapenda kusupport na vitu kama hivyo, na asilimia kubwa sasa hivi wa hawa wenzetu ambao washafanikiwa sana, kuna namna wana yani kuna ile vitu kama hivyo.
Okay. Wana vitu.
Kwa yeye hicho kitu hakikuwepo, alikuwa hana kinyongo, ndio ambacho nilikuwa nakubali.
Okay.
Okay. Turudi kwa mabinti. Kwenye group yako sasa hivi una mabinti wangapi au wadada wa mama wangapi kati yao 50?
Kati ya 50 wadada nao kama 20 hivi, kama hiko.
Wengine wote wakaka. Vipi katika kufanya nao kazi sasa? Maana sisi wadada bwana tuna mambo mengi. Mara unaweza Nataka wadada wanaonisikiliza hapa
Doto unapenda maswali hayo Doto?
Kabisa kabisa.
leo ambaye anatamani awe mwigizaji
Wachukue kitu, yes of course.
Okay.
ajifunze. Vipi katika kufanya nao kazi? Ni changamoto gani ambazo unazipata? Maana wao sasa unakuta inakujaje ugumu pia na kama wana maua yao wapatie.
Okay. Jamani, kwa wadada bana, vipengele vipo, tena sio kipengele, kuna vipengele. Nikiwa namaanisha nini?
Ndio.
Cha kwanza katika kazi, yani ni baadhi yao, sio wote, ila wengi wameshindwa kutofautisha maisha ya kawaida na maisha ya kazi.
Kazi, okay.
Wameshindwa kutofautisha. Nikiwa namaanisha kwamba kuna changamoto nishazipata, tena mwisho ni majuzi tu katika kazi ambayo tumeifanya, kulikuwa na changamoto. Changamoto ilikuwepo ni kwamba unamchukua mdada, bwana wewe utacheza hapa, unaelewa? Ila kwa sababu katika ujue katika sanaa bwana huwezi kupinga mahusiano, hayapingiki.
Yeah.
Huwezi, yes.
Tunaweka tu nidhamu ila hayapingiki, umeelewa?
Sehemu yoyote tu.
Tunaweka tu nidhamu bwana, tuheshimiane na nini na nini na nini, lakini chini ya lazima mambo yanaendelea, umeelewa? Kwa unakuta Hamisi ashamtongoza Hadija. Sasa katika sini umemweka Hamisi na Mariamu.
Umo umo kwenye nani?
Katika sini umemweka Hamisi na nani?
Na Mariam, Hadija lazima avimbe.
Na Mariamu. Kwa hiyo inafika hatua huyu kutokana na wameweka uhalisi. Sasa unajua katika kuigiza tunatamani uweke kitu ambacho kije kitu chenyewe, hata tunaangalia hao ni wapenzi, unajua.
Uhalisia, yes. Hao ni wapenzi kweli.
Sasa wakati inafanyiwa hiyo au inafanywa hiyo, uhalisia unavozidi sasa unakuta Hadija ana mind. Kwa hiyo ukimchukua Hadija bwana, cheza hapa kama mtu fulani anacheza akiwa yupo out of
Hadija ana mind.
Off mood.
mood, umeelewa?
Okay.
Cheza, cheka, tabasamu, tabasamu linalokuja muda wao
Analitafuta sana.
Bei.
anamwaza mtu fulani, si unajua? Kwa hiyo vitu vinakuwa kama hivyo. Kwa hiyo wanashindwa kutofautisha kazi na maisha binafsi.
Ya kawaida.
Hiyo ni yani ni kitu kikubwa sana ambacho kinatukata sana.
Kwa faida ya msikilizaji ambaye anakusikiliza pia, okay?
Alafu chengine hapo hapo mimi naomba nijazie.
Okay.
Yaani wakati mwingine mtu anaweza akasusa kabisa akaondoka, kama mpo kambi akaondoka.
Asiendelee.
Sasa hebu fikiria kwamba mtu umesha shuti naye maybe ulimpa sini 10, ameshuti 5, 5 amesusa.
Anasusa mwishoni.
Bado vipengele vitano.
Okay.
Ina maana anakupa wewe kazi aidha ya kumbembeleza au akakataa kabisa, nani, yani mrudie kazi.
Mrudie mtu mwingine tena kabisa, mlipie vitu si nini, okay?
Hivyo vitu vinatokea sana.
Kabisa.
Okay.
Kwa sababu nakumbuka
Ningependa
Ndio maana pia alisema mkataba. Mkataba
Unaona
yes.
haumlimit.
Yeah, mkataba Mm.
eh? Hiyo hapo ya kususa hiyo bwana ipo, ila asilimia kubwa waga inatokea kwa ndundo.
Okay.
Unajua katika haya makundi kuna wengine ambao labda mimi kwangu kuna mtu namhitaji, ila kwangu kila nikiangalia naona ninao ndio, ila naona kuna mtu fulani anaweza akakava pale akaweza kuliko nilionao mimi, umeelewa?
Okay.
Kwa hiyo itabidi nimchukue mtu wa nje ya group, bana, njoo tufanye kazi, kuna sini zako labda 10, umeelewa eh?
Okay. Zinaweza kufaa, okay.
Tufanye. Kwa hata yule hata akiondoka yeye kwako hana hasara, ila wewe ndio utabaki na hasara sababu ashashuti tayari. Vitu kama hiyo. Kwa wandani unaweza kumlimit kwa sababu si unamiliki mwenyewe, unaweza kumlimit akafanya kazi.
Okay.
Natamani kujua mkiwa mnaenda sijui kambi au akiwa ana shoot ile scene, tayari unakuwa umeshampatia pesa maybe amount ambayo anatakiwa apate, maana hawezi kufanya kazi hivi bure bure. Mnakuwa umeshampatia pesa au pesa baada ya kufanya kazi?
Asilimia kubwa katika swala la malipo na ni makubaliano. Kuna mwingine unaweza ukampa advance kwanza, bana chukua kiasi kadhaa, baada ya kazi nitakumalizia.
Okay. Mm.
Na kuna mwingine anakwambia bwana, ngoja tufanye kazi kwanza, mtu anipe
Fanye kazi kwanza.
Mm.
langu yote.
But okay.
Okay.
Na kuna mwingine anakwambia mimi sifanyi kazi mpaka unilipe langu kwanza. Kwa hiyo ni makubaliano
Oh.
Ndio maana nikasema kuna haja ya kuwa na watu ambao unajua kuna mwenye talent mara ya kwanza kabisa anakuwa hajali malipo.
asilimia kubwa. Umeona eh?
Mtu mwenye kipaji na kitu ambacho kinatoka mwenye ile passion atakwambia mimi nitaigiza tu.
Mhm. Mm.
Utafika wakati sahihi wa kulipwa nitalipwa. Lakini pia hapo hapo hawa waigizaji ambao sasa hivi mtu anakwambia hana chochote kwanza. Hana anachokigana kipaji hana chochote, lakini nataka tu ni mzuri na nini, anakwambia utanipa kiasi fulani, utanipa kiasi fulani, ndio. Alafu mtu anaingia ndani anafanya manjegeka, mambo hayaeleweki. Wale watu huwa mnawahendo vipi mkiwa nao kwenye kazi? Umeona? Wale maslay queen wale, mtu ana yani makucha marefu lakini kazi zero. Makucha marefu huko lakini kazi ni kweli.
Alafu hapo hapo pia
Hapo hapo.
kwenye issue ya appearance kwako wewe kama kwenye kikundi unaichukuliaje?
Muonekano, yes.
Au wewe wote waigizaji wako wote 50 ni wazuri kweli? Unajua unaweza kuwa mzuri afu hamna una performance.
Hamna kitu, empty headed.
Mimi nimeongea hivyo kwa sababu gani?
Empty headed ile.
Nakumbuka kipindi hiki kilichopita pale chuo kulikuwa na movie tulikuwa tuna screen. Sasa wote waliokuwa kwenye movie ni weusi. Unajua ni yani
Hamna mweupe hata mmoja.
hamna mweupe mdada.
Wote black mamba.
Alafu mdada tu.
Wote ni Waganda.
Mdada mwenyewe tu ni mweusi. Yaani hata ukiweka pale kwenye nani giza giza huko.
Giza.
Kule nyuma background unaona bra bra hivi.
Mm.
Alafu yeye anakaa pale yani havutii kwenye screen.
Hao wana movie zao wao za kutisha tisha jamani.
Hadi alafu ilikuwa ni assignment ya darasani. Hadi mwalimu akauliza, hii movie inahusu nini?
Maana haelewi kiza.
Hii movie inahusu nini? Sasa ndio ikaja issue, je, appearance ina
Ina mata, ina
Inakuwaje?
matter kwako kwenye nani
Mm.
kwenye kufanya kazi, hiyo ni kweli.
kwenye kufanya kazi?
Hiyo ina mata na ndio maana nikasemaje?
Sasa ndo sina hiyo appearance, inanisaidiaje?
Kila sehemu bwana lazima kuwe na watu wa tofauti tofauti. Nilikuwa namaanisha kwamba kuna aliyepewa kipaji hajapewa muonekano, kuna aliyepewa muonekano hajapewa kipaji, ila kuna mwingine kapewa muonekano na kipaji pia.
Tofauti ya. Yeah. Hajapewa kipaji ya.
Umeelewa? Vitu kama hivyo vipo. Na ndio maana kwa inategemeana na kazi ambayo mnataka kuifanya. Na ndio maana wakasema kumweka mweusi sio shida, ila je, story inazungumza nini?
Mm.
Umeelewa eh? Kuna story nyingine inabidi akae mtu nunda, si unajua yani mtu anune, si
Nunda ya.
Alafu
unajua?
Nyampala, nyampala.
Sasa kuna mtu ili atishe, umeelewa eh?
mbaya zaidi.
Kuna sehemu kama hizo. Sasa inategemeana na muonekano wake na story pia inasemwa vipi.
Inataka nini?
Mimi kwangu so wewe huoni vitu hapa. Kwa hiyo kuna namna eh?
Twende. Tumzungumzie Lamata. Moja kati ya madirector ambao anaweza kumchukua na akambadilisha akawa mwigizaji ni Lamata. Umeona?
Kabisa.
Mimi nimefuatilia movie nyingi ambazo zinakinzana, sitaki kuzitaja, lakini unakuta movie amewekwa msanii, yule msanii ameweka pale kama ameforsia kama kwa vile Doto anajulikana tumweke pale. Lakini coming to Lamata, Lamata ni moja kati ya madirector ambao hapa sija kuja kwenye interview, lakini nadhani nitamuita. Yaani akimchukua mtu utaona scene za kwanza kama anakosea kosea, lakini anapozidi kumnoa mpaka anasema I see jamaa alikuwa wapi? Umeona?
Mm. Mm.
Kwamba ina maana alikuwa mwigizaji alikuwa amekaa kimya. Kumbadilisha mtu kunategemea na wewe director mwenyewe ama wewe CEO mwenyewe au unaratibu hiyo kitu ama ni mtu tu tayari wake.
Ipo hivi, katika mazoezi kitu ambacho anafundishwa mtu Cha kwanza ni umakini, cha pili ni ubunifu, ni vitu ambavyo tunafundishana pale pale, unaelewa eh?
Okay. Kambini na wapi, okay?
Ehe. Lakini vitu vya kujiongeza waga ni ubunifu wako mwenyewe kutoka kichwani kwako.
Binafsi, okay.
Lakini naweza nikawa na ubunifu ila nikakutana na director ambaye yeye hana ubunifu.
Hana ubunifu kabisa, okay.
Umeelewa? Siwezi kufanya kitu kizuri kwa sababu mtu ambaye anaweza kukushawishi ufanye kitu kizuri ni director. Director akiwa na ubunifu mkubwa, unajua si wasanii tunaelewa, ila madirector wanaelewa zaidi, kwa sababu director ndo ana uwezo wa kufanya wewe uweje.
Uelewe ufanyaje?
Yaani wewe uonekana umeperform, uonekana hujaperform, director ana uwezo huo wa kufanya hicho kitu.
Hujafanya chochote.
Umeelewa? Kwa hiyo ukipata director ambaye
Wapi nataka nijue elfu ndio nimesema hicho kitu. Ina kazi ngapi BLG mpaka sasa hivi? Na kazi zipi ambazo ulifanya ukaona hii ina changamoto, hii ilikuwa sawa? Hebu tu hint kidogo hapo.
Okay. Tukiongelea BLG, tuje kwenye music, dance au tuje kwenye nani? Maana nishakwambia na vitengo vingi.
Tuanze kwanza na uigizaji,
Uigizaji, yes.
Haya.
ehe.
Tukija kwenye uigizaji, BLG nilivyoianzisha BLG kama BLG, tulidili kwanza na muziki. Tulivyotoka kwenye muziki ndio tukaja kwenye dance, tukakuja kwenye uigizaji.
Okay. Kwenye uigizaji na dance.
Kwa uigizaji, yani tuseme tamthilia yetu ya kwanza kuintroduce itakuwa ni hii hapa.
Ah, okay.
Okay.
Ya kwanza kabisa.
Ambayo atupe ina vionjo gani?
Na tungependa utuambie hepo kwa tamthilia maana ni kesho eh?
Leo mtatuigizia hapa jamani, msisahau eh.
Ni kesho.
Pana kipengele kidogo,
Okay.
Okay.
pana dharura kidogo kwa sababu
Oh.
Hata ikiwa mwakani sitakuja.
tulifanya booking ya ukumbi tukawa tumelipia kila kitu, ila hatua mwisho ilikuwa ni jana.
Mm.
Jana walituchelewesha taarifa, ndo wakaja kutuambia kwamba kulikuwa kuna marekebisho kidogo yanafanyika na walitegemea atakuwa ishakuwa tayari. Tayari tushalipa muda huo.
Oh.
Kwa kesho ikawa ni kipengele. Sasa sisi wenyewe tukaona kwa sababu kesho ni kipengele cha msingi cha kufanya, ikabidi tufanye tarehe 14.
Sio mbaya.
Pia mimi kidogo nina swali kwa dada.
14 ndio tunafanya.
Ndio.
Ni cast gani unayoipenda ambayo yani iwe wapi iwe wapi unaweza kuifanya? Kwa sababu mimi nilivyokuona wewe unafaa kuigiza romantic drama. Yeah, the way you look.
Director Tanzania wani huyo.
The voice.
Tanzania wani best student huyo.
Kwa sababu unajua nini voice?
Eh.
Unajua voice, yani voice yake ni
Voice wonder hizo eh.
sauti yake ni tofauti na mama.
Zenda ku Okay.
Tangu ameingia hapo alipoanza tu kusema naitwa, nikasema no, romantic drama.
Ah, una kitu, ana kitu kafika mbali.
Kwa hiyo ni cast ipi ambayo unaipenda ambayo yani popote pale unaweza kuifanya? Yani haiwezi nani, yani haikakuchosha wala nini.
Kweli. Yaani ukipewa hii unaikamata.
Yani unaikamata kabisa unasema hapa ni yani ninatoka.
Ndugu zangu, sawa mlichokiona, ila
Wamenipatia. Mm.
Eh.
bwana mimi nikipewa sini za mdomo navunja.
Eh. Eh. Kumbe mpole muogope.
Di, chambo.
Kumbe mpole muogope.
Jamani, mimi watu wananijua, naitwa Jigeni Gerolamo.
Eh, lakini kuona hivi mpole. Wacha we.
Guys, nikipewa sini ya mdomo navunja vibaya sana.
Ehe. Inavunjika vunjika. Eh, mtu anachambika haswa.
Hey.
Hebu tuchambie Dimina pale. Jamani, kwa mifano hai tuchambie Dimina pale jamani.
Tumpe topic.
Eh, tumpe topic yake.
Oh, asikimbie tu.
Dimina
Asikimbie.
ametoka na baba watoto
Haina tu free dialogue.
Nenda kamchukua mume wake.
wako eh. Eh, Dimina katoka na baba watoto wako eh.
Naomba uchukue hiyo kwa kweli.
Tunampa topic, kamchukua mume wake amseme.
Yaani Dimina yeye katoka na baba watoto wako.
Michambo time.
Chambo.
Ndio umekutana naye huyo hapo pa uso kwa uso.
Sasa ni direct.
Na twende kazi eh.
Ehe, stand by. Happy?
Okay, happy.
Action.
Ehe, wewe mwana Isaya, leo nimekutana na wewe. Unasemaje sasa?
Sina cha kusema.
Na utasema nini mwizi mkubwa wewe, una haya, usojua vibaya. Unatoka na mwanaume wangu hujui kama yule mwanaume wangu mtaa mzima hapa usojua kama yule mwanaume jirani nani. Kilikuwasha nini mwanamke kama wewe mpaka ukakosa kutafuta mwanaume wako ukaenda kuparamia wenzako? Unawashwa nini dada? Nakuuliza.
Dada na
Atalia.
Kazi kubwa, kazi kubwa, kazi kubwa, kazi kubwa.
Safi sana eh. Atalia.
nitalia kwa kweli.
Yaani mbona kaishaishia pole, asikimbie.
Nimwambia asikimbie tu. Nimwambia asikimbie tu.
Kama asingetoka nje ya nani hapa ya studio, sijui kama sio mimi. Ah, jamani. Yaani mimi nimeamini.
Dada unaweza. Nimekosa cha kuongea.
Nimeamini lakini pia amenifundisha kitu.
Sema
Muonekano wa mtu sio kitu ambacho anakifanya.
Yeah.
Wewe unachokidhania kwa mtu ni tofauti.
Kumbe
Huyo
Hapa.
mimi nimeenda wrong.
yaani umeenda OP, yaani kabisa.
Nimeenda OP. Kwa hiyo alivyoingia romantic drama ikaenda vingine.
Okay.
Kwa hiyo yeye ni mchambaji drama.
Tuambie kwako, tuambie kwako.
Sema mama kapoa, si ndo mambo yake.
Yeah.
Nimepoa sana, nimechambwa kwa kweli.
Wewe umechambika dakika 0 tu.
Oh, umechambika mangu wewe mlaini bwana.
I say.
Mimi nataka tuambie kwako tukusikie na wewe. Wewe kasi gani wewe unaimudu haswa haswa?
Katika uigizaji.
Ehe.
Hey, hey, baba nisikudai. Wa. Nisikudai.
Haya sasa ndio umekutana na nani sasa eh?
Tumpe action.
Nakudai wewe.
Unanidai mimi? Ah, hii ndio niko sasa.
Hata kwa wengine.
Napenda madeni. Eh, haya, sawa sawa, twende action.
Nisikudai, nisikudai. Oa, direct.
Una direct eh? Okay.
Are you happy guys?
I'm happy.
Okay, action.
Usinipokee sana.
Oa.
Eh, action action.
Hii ananichekea.
Eh, twende tena. Sasa kwani nisicheke jamani?
Mwanangu, hamna kitu sipendi kama dharau.
Sasa kwani tuliongeaje?
Hiyo ni hela, alafu kwenye hela mimi sipendi masiala, unajua.
Kwani tuliongeaje jamani eh?
Ah, hamna kitu sipendi kama masiala kwenye hela mzee.
Nilikwambia Alhamis, nilikwambia Alhamis.
Alhamisi au sio?
Alhamis ndio leo, lakini sijataja Alhamis gani ya tarehe gani.
Yaani mimi nakudai afu nanenepa tu mwanangu, alafu hata ujali wala nini?
Ah, mwanangu ongea taratibu. Mwanangu ongea taratibu mwanangu, watu wanasikia huko nje mwanangu.
Hii?
Naona nivumilie kidogo.
Eti ananenepa kabisa yani.
Nipe wiki mbili, nipe wiki mbili jamani. Kuna mgeni ndani ananisikiliza jamani.
Oh, na umepaka hadi mafuta mwanangu na nakudai, hata uogopi yani.
Nipe wiki mbili, nipe wiki mbili. Ah, nitakimbia.
Kwa hiyo una hata wasiwasi.
Ah, cut off, cut off, cut off.
Yaani unadaiwa unanenepa.
Cut off,
Jamani, hapo unanenepa.
Ona nenepa unadaiwa mzee.
Ha, jamani, mimi natamani siku mje hapa tualike tufanyie drama kwenye event moja.
Ujao.
Yaani inabidi
Kwa faida pia msikilizaji ambaye anatusikiliza hapa, tarehe 9 tutakuwa na event kubwa sana ambayo inaitwa nini?
Okay.
creative enjoy.
Creative. Okay.
Lakini kama imewekwa mpaka tarehe 14 sio mbaya.
Okay.
Ehe. Kwa hiyo wakaribishe mwananchi yote anayekusikiliza, binti, mama, dada, hiyo tarehe 14 itakuwaje?
Mambo yatakuwaje hapo?
Okay. Binafsi napenda kusema nawakaribisha sana kwa wote ambao wanapenda burudani nzuri na wote wenye roho ya kusupport, maana kuna mwingine anapenda burudani lakini kuna ile namna gani vipi hao
Okay. Okay. Hana roho ya kusupport.
Yeah.
watafika sehemu hawatuji.
Hatuji.
Jamani, karibuni sana kwa sababu tunachokifanya sisi tunafanya jambo ambalo inabidi sisi wenyewe tupate faida, lakini pia na wasikilizaji au watazamaji wenyewe wapate faida pia.
Wakitoboa hao, okay. Yes.
Faida, yes.
Kwa sababu burudani bwana inamata sehemu zote zote. Ukiwa na stress, burudani inaweza ikakuweka sawa.
Refresh, yeah.
Ukiwa uelewi, yani vitu kama hivyo. Kwa hiyo siku itakuwa ni siku fulani ya furaha sana kwa sababu kutakuwa na wasanii mbalimbali nje yetu sasa ambao watakuja ma brothers, ma sisters kwa ajili ya support, lakini pia itafanyika ni hapo wapi?
Ndio.
Kwa Sanya, panaitwa kwa Sanya hapo.
Ah, kwa sana.
Okay.
Kwa Sanya hapo Mbezi Juu itafanyika pale ukumbi wetu wa Libra Social Hall tutakapofanyika.
Okay.
Kwa hiyo nawakaribisha wote ambao mtaweza kufika, siku ni tarehe 14 hivyo.
Support, yeah.
Saa ngapi?
Mida itakuwa ni saa 10. Saa 10 tunakutana kwa ajili ya jambo letu.
Okay.
Kwa hiyo tutaanza na live performance pale na vitu kama hivyo, comedians watakuwepo, dancers wa kutosha watakuwepo, watamwagika pale.
Okay. Okay.
Kifupi ni siku ya vibe yani.
Kiingilio vipi? Maana hapo msikilizaji nadhani ameuliza kuna kiingilio.
Hii sehemu kali hiyo eh. Segment ya kiingilio. Eh.
Yaani bwana, tulichokifanya tumefanya ku balance kote kote kwamba hata yule ambaye haelewi aelewe, si unajua? Kwa sababu wengine unakuta labda viingilio 50,000 ngapi hivi, hatujafika huko.
Aelewe, yes.
Sisi tunataka yaani sisi bado tunataka mtuone, tunashawishi yani tunataka mtuone kabisa, mtuone.
Mamilioni, meza milioni. Rasilimali watu kama alivyosema, okay?
Kwa hiyo tumesema kwamba kwa ambao watahitaji kutusupport jamani, shilingi ni 5,000 tu.
Ah, kumbe.
5 tu kwa ajili ya kutusupport.
Yani affordable
Okay, yes,
Hivyo
kabisa.
ni affordable kabisa.
5 tu.
Lakini pia mimi nilitamani pia tarehe 9 ya Jumamosi hii hapa mwaliko mje mfanye kitu muonekane pale.
Yeah. Tutawapatia mwaliko. Inabidi kuwapatia mwaliko
Huenda hata watu mkawalika kupitia hiyo event hiyo siku pia.
Kabisa kabisa kabisa.
Yeah.
Tutakuja maana tuna na wasanii pia jamani, tunatamani
Yaani wasanii hizo ni sehemu zao, maana kutakuwa kuna free performance. Pia tunahitaji pia comedians waje kuwachekesha pale watu. Kwa mkajipanga hata mkatuma wapishi wanne kuja kwenye kuperform na wengine wakaja kama tukutazama kwa kwenye event, na kupa ni kitu ambacho ni kizuri sana.
Naona varangati iliyotokea hapa mdaiwa.
Sio mda huku mdaiwa tena huku mwingine anachambika kaiba.
Namchukulia kaiba mume.
Yeah.
Okay, kitu cha mwisho kwa CEO, ungepewa nafasi basi ya kuongea na serikali upande wa utamaduni na sanaa na michezo.
Mimi natamani useme rahisi kabisa.
Ungemwambia nini kuhusiana na masuala ya mikataba kwenye filamu, masuala ya mikopo, vikundi vidogo vidogo na all staffs, ungemwambia nini?
Vikundi vidogo vidogo.
Cha kwanza ningeshukuru. Cha kwanza ningetanguliza shukrani kwa sababu jitihada zao sio ndogo.
Yeah.
Unajua kati ya watu ambao wametokomeza huo usemi au huo Hiyo na ndio feki ya kusema kwamba sanaa ni uhuni.
Uhuni, yeah.
Mhm.
Hata wenyewe wamepambana sana, wamepambania sana, ndio maana wanatoa support kama hivyo. Na ndio
Mm.
Mhm.
maana kama unavyosema kwamba kuna swala la mikopo na nini
Mm.
Mhm.
limetokea kwa sababu wao wenyewe washaona kwamba sanaa sio uhuni, lakini ni ajira pia kwa vijana.
Mm.
Jambo la kwanza.
Mm.
Lakini jambo la pili ni kwamba tunatamani kuwakaribisha katika jambo letu, lakini pia kuwakaribisha katika makundi yetu madogo madogo ya sanaa, maana kuna
Mm.
Mhm.
vikundi mbalimbali vya sanaa bado havijawa na connection.
Mm.
Maana ujue sanaa ni connection pia, hawajawa na connection ya kujua kwamba huyu yuko wapi, huyu yuko wapi.
Yeah. Everything is connection. Mm.
Kwa hiyo unakuta wanatamani kusajiliwa au wanatamani kufika sehemu, ila kutokana na hawajui waanzie wapi wanashindwa. Kwa hiyo elimu zingeendelea tu kutolewa kama hivyo, kwamba hata wadogo wadogo ambao hawana uwezo wajue wanaanzia wapi, wanaishia
Mm.
Sehemu gani?
wapi. Ila kikubwa ni shukrani.
Okay. Kwa upande wa dada mchambaji mwongeaji kweli kweli.
Mhm.
Ehe, mimi ningependa uambie mabinti, maana hii ni Binti Longa na kina mama wengi wanakuwa wanasikiliza, mabinti wanasikiliza, makaka pia kuna kina baba wanasikiliza.
Mhm.
Kwa wazazi au walezi wanaoamini kwamba sanaa ni uhuni, ungependa kuwashauri vipi?
Mhm.
Na mabinti wanaotamani kuingia katika sanaa ya uigizaji,
Mhm.
ningependa basi uwape kitu, wasiogope, wasifanye nini, wafanye nini ili basi waweze kuingia katika hiyo tasnia na wasione kama ni kupoteza muda.
Mhm. Mhm.
Yaani kwenye hiyo sehemu, ngoja nianze kwanza na mimi mwenyewe.
Mhm.
Mm.
Ndio.
Mimi baba yangu ni mtu ambaye alikuwa haamini kabisa kwenye michezo.
Mhm.
Wala hataki kusikia.
Mm.
Kabisa.
Aha.
Yaani alikuwa akisikia mimi yani naenda kwenye mambo yani sijui hata alikuwa anajisikiaje au
Mm.
ila tu alikuwa ananiruhusu kwenye zile, sababu mimi nimesoma madrasa. Kwa hiyo ilikuwa pale madrasa tukiandaa zile hafla,
Mm.
Mhm.
namfuata ustadhi, ustadhi tuandae maigizo.
Mhm.
Mhm.
Tuandae maigizo.
Mhm.
Nipange kwenye maigizo, ananipanga, tunaenda na perform.
Yes.
Alikuwa anaona sawa kwa sababu si ni hafla za kidini.
Mm.
Lakini yes.
Ila kwenye hii tukirudi kwenye maisha ya kawaida nilikuwa hapendi. Kwa hiyo mimi ni kama vile niliforce nikasema mzee anaweza akanikatisha tamaa kitu ninachokitaka.
Itakuwa yes. Mhm.
Kwa hiyo nikaforce mpaka nikafanya.
Mhm.
Sasa baada ya kufanya ndo sasa akaelewa kwamba okay, kumbe sio uhuni.
Mm. Mm.
Okay.
Uhuni huwa unatokea na jinsi mwenyewe mtu alivyo. Kama mtu ni mhuni ni mhuni.
Mhm.
Yaani hata ufanyeje ni mhuni tu. Ila sanaa sio uhuni.
Mm.
Kwa hiyo kwa mabinti ambao wanatusikiliza sasa hivi au wazazi,
Mhm.
kikubwa ni tabia ya mtoto wako. Unaweza ukasema naye ukamruhusu, kwa sababu sanaa pia ni ajira.
Mhm.
Anapoenda kufanya sanaa ile pia ni ajira.
Mhm.
Anapoenda kufanya sanaa, sema na mtoto wako kwamba mwanangu unaenda kufanya.
Kuna hiki na hiki, yes.
Yes. Yeye mwenyewe ajielewe, yeye mwenyewe ajilinde.
Mhm.
Mhm.
Kwa sababu ulinzi wa mtoto wa kike ni yeye mwenyewe. Yaani mtoto wa kike hata kama ukimfungia hapo ndani, wewe utaingia kulala, mwenzako ataruka ukuta ataondoka.
Mhm.
Yes.
Yes. Kwa hiyo kama mtu ana kipaji, na unajua mwanao ana kipaji, mruhusu afanye, ila sema naye, mpe usia wewe kama mzazi, usimzuie tu ala, yaani hataki kufanya, sitaki kufanya.
Afanye. Ongea naye, yes.
Sasa yeye mwenyewe ananungunika kwamba sasa kwa nini ananizuia kwa nini? Sema naye kwamba bwana, kuna moja mbili tatu mwanangu, hiki sitaki, hiki sitaki, wewe
Mhm.
Mhm.
fanya kwa malengo yako.
Okay.
Kwa sababu kuna kipindi fulani mimi pia kwa mwanariadha
Mm.
Mhm.
nilifanya mpaka nikafika hatua ya kwenda kimataifa kama sikosei.
Mhm.
Maana ilikuwa ni bado niko primary.
Mhm.
Sasa ikafika miaka ikapita pita kidogo, kuna siku tunaangalia taarifa habari huku tunakula na mzee.
Mhm.
Kwenye taarifa ya habari nikamwona mtu ambaye nimesoma naye mimi, tulikuwa wote kwenye michezo. Yuko Marekani sasa hivi, kaenda kwa sababu ya nini michezo.
Mm. Oh.
Okay.
Alafu hapo hapo wakati tumefika kwenye hatua ya kwenda huko kwenye kimataifa, mimi mzee alinikataza. Akaniambia sitaki tena kuona unaenda kwenye michezo.
Jamani.
Kwa sababu unaonekana unapenda sana kucheza kuliko kusoma. Hiyo siku namuona mwenzangu pale, alo, roho iliniuma, nikamwambia baba unaona, huyu mimi nimesoma naye tulikuwa tunaenda wote kwenye michezo.
Mm.
Sasa alichonijibu afu kanijibu simple.
Anaanza kusha. Mm.
Mm.
Kanizoa ulikuwa hujui kujielezea.
Jamani.
Ndio hivyo tumeona.
Kwamba nataka ujielezeje yani? Kama baba unajua michezo ni nini michezo jamani. Ah, unajua wazazi wengi wamekwamisha ndoto za watoto wao wengi sana.
Toe maelezo tosha. Kabisa kabisa.
Na wanakuja kufeli mbeleni, wao "Oh, unaona umefeli sisi na nini? Eh, huna faida yote."
Lakini wamesahau kwa wenzetu huko nje mambele huko,
Bila kuangalia ndo chanzo.
Hiyo ni kweli.
ushaonekana wewe ni mpishi toka ukiwa mdogo, basi nenda kwenye shule za kupika. Umeonekana wewe ni mwimbaji, basi shule za music mapema kabisa.
Basi watu ambao wanatamani wafanye kazi na nyinyi, wanatamani wajiunge na kikundi chenu, wanatamani chochote kile, ushauri kama dada hivyo, wewe ni inspiration kabisa. Wawapate wapi? Uko social media, namba za simu?
Okay. Kwa Instagram mimi binafsi na ndo account ambayo natumia kwa mambo yote. Natumia official Sasti, na kwa YouTube ni BLG TV, tunapatikana pale.
Okay.
Okay.
Lakini pia kwa TikTok ndio hiyo official Sasti. Yeah.
Namba za simu au zenyewe watakusumbua.
Okay. Sio mbaya, napenda kusumbuliwa pia, natoa namba ya ofisi.
Usumbufu ni mzuri.
Ni
Ofisi tu, mambo ya ofisi tu.
Usumbufu ni mzuri, atasumbuliwa.
hii ni kwa kazi jamani, hii ni kwa kazi na ni kwa ofisi pia.
Mambo ya ofisi tu.
Ni 06 86 11 49 46.
Rudia tena.
06 86 11 49 46.
Okay. Primus, una kitu cha kumalizia kabla sijafunga?
Mimi cha kumalizia tu hapo na nazidi kuwakaribisha watu ambao wanatusikiliza kwamba siku ya tarehe 9 mambo yatakuwa ni mengi sana, lakini pia huyu mshindi atashikilia taji la Miss Tanzania 2023 tutapata fursa ya kuzidi kuonana naye, lakini pia kubadilishana naye mawazo, kutuelezea historia yake ya maisha ilikuwaje, alifikaje fikaje hapa alipofika, lakini pia kikubwa zaidi kukutana na wadau mbalimbali wa mitindo, kukutana na wadau wanaofanya sanaa mbalimbali, uigizaji, lakini pia comedians na watu mbalimbali ambao wamealikwa siku hiyo.
Ndio.
Kikubwa tu niwasisitize watu ambao wanatusikiliza sasa hivi kwamba hii sio ya kukosa. Wazingatie dress code. Dress code ni black and white.
Hapo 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 kwenye dress code.
Tutakuja kuimba, tutakuja kuimba.
Ukifika hapa umevaa pinki na blue.
Hapo hapo kwenye dress code jamani.
Naomba dada ongea hapo kwenye dress code.
Jamani,
Tutakuja kuimba bwana.
Yeah.
naitwa Jigani Gerolamo. Yaani kwa Instagram unanipata Jigani_Gerolamo.
Okay. Okay.
Yaani huyu Jigani ni actress lakini Jigani pia ni fundi.
Wow, congratulations.
Wengine wananiita fundi kasichana.
Wafundi kadogo dogo eh.
Yeah, huyo.
Okay.
Kwa hiyo kama hivyo mtu atanitafuta Instagram ndio hivyo Jigani_Gerolamo,
Kwa
Okay.
TikTok Jigani8.
Okay, nice.
Yaani ruksa mtu anitafute.
Karibu sana.
Jamani nashona, karibuni sana.
Karibu sana sio fundi katoto.
Fundi kasichana.
Karibu sana sikio pia kutakuwa na maonyesho ya mavazi kwa watu mbalimbali. Lakini pia kama ungeweza pia kujiandaa, ungekuja pia na kuonyesha mavazi yako, watu waone ubunifu wako. Nasisitiza kwa watu ambao unawamiliki katika BLG, kama una wasanii, kama anao waimbaji, anao sijui nini, anao nini. Hii ni fursa kwao, kwa sababu hapa tunakuwa na majukwaa haya ya kusaidia vipaji yanakuwepo takriban kila mwezi, kila yani hatupoi.
Yeah, hatupoi hatuboi.
Hatupoi, yes.
Mambo yanazidi kuja, tutamuelezea baadaye.
Mimi nilikuwa na pendekezo kidogo. Hilo jina lake lilotaja ni gumu.
Jigani.
Jigani.
Lazima uwe na jina msanii, unasisitiza uwe na jina la tofauti kabisa. Yaani uwe na jina ambalo hata kutamka hawana shida.
Yaani vipi?
Kilatini.
Akija kwenye swala la designing kwenye ufundi, naomba ajiite fundi kasichana.
Fundi kasichana.
Naona huko kwenye
Na ndio wananijua kwa jina hilo fundi kasichana.
Sasa unajua hii ni title, ni kwa
mitandao ya kijamii.
Namata hiyo.
title inakuwa nzuri sana ya.
Basi nimemuelewa, nataka hadi kule Instagram unabisha uite fundi
Fundi
Yeah, kwa sababu sasa hivi
kasichana.
kasichana.
title, yani title imekuwa mimi hata mimi jina langu la kazi la kushona sio hilo. Mimi pia nashona, mimi ni fashion designer. Mimi situmii jina ambalo labda la natumia jina langu kabisa lipo pale, lakini majina yanamalizia kwa mbele ni mengine kabisa. Mwingine anaambia baba anaitwa perfect eh. Mwingine si ni lazima kitu uwe na kitu cha tofauti. Na mimi jina langu pia nimeweka kutokea hapo.
Yeah.
Sio
Unajua mtu akisema fundi kasichana.
Okay.
Naona kama yani unaona
Anatamani aje.
Ni kweli. Mimi rafiki yangu anajiita fundi mrembo.
yani unaona yani unaona jinsi inavyo sound naona kama imesound vizuri.
Imagine. Ina sound mimi rafiki anajiita fundi mrembo. Na ni mrembo kweli. Yeah.
Fundi kasichana. Alafu na yeye akija kuona kasichana sasa.
Okay. Kumbe ndo hapo.
Wetu hum tulikuwa na CEO wa BLG.
BLG.
Oh yes, BLG, lakini tuna fundi kasichana, nimeshampatia hilo jina. Fundi kasichana.
Unyama.
Kwa hiyo tumejifunza mambo mengi, wameongea mambo mengi, na nadhani kwa wewe binti, kijana unayetamani basi kufika katika sehemu ambao unaitamani wewe, kama una kipaji chako, unaweza basi ukamuona CEO wa BLG. Nadhani sijakosea. Tulikuwa live hapa Midundo Radio, lakini pia tulikuwa live mjini YouTube, msikilizaji, na nyuma ya kamera nilikuwa na Director Pato ambaye anatufanya tushine humu ndani.
Pato. Yeah.
Bila kusahau basi niwakumbushe tarehe 9 mwezi wa 9 Jumamosi hii, usiache kuja hapa Eco Sana Hub, kutakuwa kuna mambo bamba, mambo ni mengi sana.
September to remember hiyo waambie.
Yes, mambo ni mengi.
99.
Tukaribishe tuwe msikilizaji ifikapo saa 12 kamili jioni. Wewe yani anza tu ile safari saa 11. Jongea hapa mpaka saa 12 kamili mambo yatakuwa yameshaanza na kutakuwa kuna vitu vingi kede wa kede. Karibuni sana. Nadhani hatuna la ziada, tuwatakie mchana mwema na usiku mwema wa vipindi vinavyoendelea hapa studio za Mdundo Radio, Sauti za Afrika Mashariki. Bye bye.